Gudi.
Baba unaua kinoma.
Sisi kazi zetu, shughuli zetu hizi.
Bwana, mimi kwa mara ya kwanza kukufahamu ilikuwa ni siku ile ya kufanya sound check kuelekea tamasha la wiki ya wananchi. Ikaamka siku yenyewe ukaua kinoma noma, na leo umefanya yale ambayo watu walitarajia kuyaona. Pengine kupata nafasi kufanya kwenye matamasha kama haya, klabu kubwa kama Yanga, kwako hii nafasi unaichukua?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kipaji ninacho. Unajua unaweza kuwa na kipaji, je, ni nani ambaye anaweza akakionesha kipaji chako kwa watu? Sio kila mmoja amejaliwa kuchukua na, yani kukuchukua mtu kukupandisha au kukuonesha kwa watu kama unaweza. Mimi ni MC wa muda mwingi sana, watu wengi wananijua kwenye matamasha ya EFM, hamna mtu asiyejua. Lakini swala unapozungumzia swala la Yanga, unazungumzia kitu kingine kabisa babu. Unajua Yanga ina watu wengi, si ndio? Watu waliopo Yanga ili waweze kukukubali au mtu akukubali kuambia sasa wewe unaenda kufanya UMC kwenye tamasha la Yanga, sio jambo dogo. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana Rais Engineer Hersi, lakini pia makamu wa rais wa Yanga. Hao ndo watu wa kwanza kuniona pamoja na Ally Kamwe. Hao waliniona kwenye sherehe za mashabiki wa Yanga zilifanyika pale East Africa Ubungo pale. Waliniona pale na mimi nilikuwa shabiki wa Simba. Lakini nikaona hawa watu wa Yanga, hao mashabiki wanaandaga matawi yao, kwenye matawi yao wananipa sana kazi. Nikasema hapana, mbona huku mbona kama kuna lavu? Kweli nilipofanya ile tamasha la juzi la mashabiki wa Yanga walikuwa wanaitwa Seven Lounge, walilo likanionyesha pale pale, viongozi wakasema bwana wewe utakuwepo kwenye tamasha la Yanga uje, na nikaonyesha pale kazi yangu. Sasa hivi si mmoja tu. Yaani si mmoja tu.
Bwana Seven Lounge tulikuwa wote mzee wangu. Bwana ulitangaza kwama.
Ulio niliama, si uliona? Na kwenye maisha kuna vitu viwili. Unajua tumezaliwa ili tuweze kupata furaha, si ndio? Mimi ni shabiki wa mpira, si ndio? Napenda mpira.
Wewe ulikuwa shabiki wa Simba?
Nilikuwa shabiki wa Simba, si ndio? Lakini kwenye maisha kuna zaidi ya hicho unachokifanya. Mimi nina kitu kingine ambao wao Simba hawakukiona. Kweli mashabiki tuko wengi, sio kila mmoja unaweza kumpa nafasi, lakini kwa nafasi yangu mimi nina kitu. Kwa mfano mimi nakwambia wale ma MC unaonaga wako Simba pale, wallahi nakuapia hamna MC hata mmoja anayenipata. Wengine nafanyaga nao kazi kwenye majukwaa, Yaani unaowaona pale hakuna anayenipata, lakini nilikuwa sijawahi pata nafasi.
Wale ambao tunaona.
Siwezi kusema ni lazima nipewe mimi, lakini hawakupata nafasi ya kunipa. Lakini nakuhakikishia hakuna anayeniweza hata mmoja, na tunakutanaga kwenye majukwaa wanasalenda. Lakini watu wa Yanga waliniona, wamenipa hiyo nafasi na nimewaonesha. Na wengine kwenye comment wanaweza kusema huyu bwana labda ameenda kwa maslahi. Sikiza nikwambie, kwenye maisha kuna furaha inabidi uzipate. Sawa, napata maslahi, napata furaha. Yanga inafanya vizuri kwanza. Napata maslahi. Sawa, na viongozi unaongea nao, alafu hakuna viongozi rahisi wanafikika kama viongozi wa Yanga. Umeona? Yaani unamuelekeza kiongozi kitu anakuelewa. Saizi umeona mimi Ally Kamwe kidogo tu ameona kazi yangu akaniambia bwana, bwana kesho njoo. Mimi nimtumia tu message nikamuuliza vipi? Kesho akawa amenisema kesho njoo, message moja tu. Unaona? Lakini viongozi wa upande wa pili ndugu yangu, kwanza hawaingiliki. Kwanza hawashauriki. Ndio maana unaona hata kuna mambo mengine yanagongana gongana. Sababu kama ushauriki, hauingiliki, utasikiliza nani? Lakini viongozi wa Yanga wanasikilizika. Yaani engineer unaonana naye, sawa, Ally Kamwe unaonana naye, makamu wa rais unaonana naye wa Yanga. Yaani ni watu ambao wanaingilika. Na kiongozi ili uweze kufanikiwa ni lazima uwasikilize watu ambao wamekuzunguka au ambao wako nje. Jitahidi hata kusoma message. Kupokea saa nyingine inaweza kuwa changamoto. Soma message. Huyu mtu anasemaje? Ana kitu? Si umeelewa? Si umeona wameandaa hili tamasha la ghafla. Hawakuweza kuwakumbuka kuwapigia watu wote. Lakini mimi nilimtumia message Kamwe. Kamwe vipi? Kesho vipi? Akaniambia bwana nilisahau bwana, kesho fika mapema. Sasa je, tuma kwa semaji jingine kwa. Wanafanya kazi nzuri lakini Kamwe anaingilika, anaongea na watu. Umeona? Yaani wote wanafanya kazi nzuri. Ndio maana kuna mtu wakiwaongelea hawa vijana wa sasa hivi wasemaji, akiwaongelea vibaya ambaye alikuwa kwenye game, mimi najisikia vibaya sana. Kwa sababu wewe walishafanya ya kwao, wawaache hawa wafanye. Utofauti wa wasemaji hawa wawili, kila mmoja anafanya vizuri, lakini Kamwe anaingilika na ana idea nyingi sana. Umeona? Na anasikiliza watu. Leo ungeniona wapi mimi? Mimi sio kitu. Mimi sio kifaa.
Bana, kwa balaa ile ambalo Yanga wanalionyesha kwenye ligi, wameanza na ushindi, ni kama hujutii maamuzi uliofanya kwa Simba.
Najutia nini hapa? Mimi najutia, napata hela, napata furaha. Yaani wewe mimi napata hela, napata furaha. Sasa nijutie nini? Niende wapi? Wapi niende? Kwanza mimi katika maisha yangu, pamoja na kwamba nilikuwa shabiki wa Simba, wallahi nakwambia, angalia kwenye akaunti yangu, mimi sijawahi.
Umeona hizi jezi unaniona ninunuliwa na ndugu yangu Alex Ngaya, alinipa zote tatu. Umeona? Na zote napiga, na sasa hivi kamwe tena leo kwenye show nimepewa tatu. Kwa hiyo sio kaona navaa, yani nabadilisha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda kiukweli kutoka moyoni. Napata furaha, napata hela. Wewe ushaona wapi? Ushaona wapi?
Bwana, nikushukuru sana.
Eh? Bwana, asanteni sana. Thanks for that.